Hili ni jiji la Dar es Salaam, jiji linalotajwa kuwa na idadi ya watu zaidi ya 5,383,728 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Lakini pia ndilo jiji linaloongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wenye kipato cha juu, kwa maana kuwa matajiri wengi wako Dar es Salaam ukilinganisha na mikoa mingine. Pamoja na kuwa matajiri wengi makazi yao ni hapa Dar es Salaam, bado haimaanishi kuwa watu wanaoishi maisha ya chini hawako Dar es Salaam. Na kukutanisha na David Masalu maarufu Mzee Makulusa. Umri wake ni miaka 37, mkazi wa Goba, mtaa wa Tegeta A hapa Dar es Salaam. Mtoto wa pili kwenye familia yenye watoto wawili peke yake, ambayo wazazi wake walishatangulia mbele ya haki.
Mimi sina baba wala sina mama, na dadangu ambaye anitegemea. Kwa hiyo mimi siwezi nikaigiza kwa sababu pia na familia na marafiki, siwezi nikajitia aibu kiasi hiki.
Tumefunga safari hadi nyumbani kwa kijana huyu. Hii ni mara baada ya kupata taarifa kuwa amejitokeza hadharani kutangaza kuuza figo yake moja kwa dau la shilingi milioni 270 ili iwe nafuu kwake kulipa deni la zaidi ya milioni 12 anayodaiwa na wadeni wake tangu katikati ya mwaka 2023.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kudaiwa. Kudaiwa unakuwa ukae vizuri. Ukidaiwa dunia tunaona ni chungu. Alafu pia hata hivyo maisha yangu sasa hayako sawa, hayako sawa kabisa. Kwa hiyo hata mtu akiniambia hivi inakuwa ni ngumu sana kumuelewa. Japokuwa naweza muda mwingine nikawa namuelewa, lakini nikitoka pale nakuta simuelewi kwa sababu yeye akiondoka mimi ndo napata taabu. Sasa nikaona sina njia sahihi ya kutumia akaunti yangu, sababu ni page yangu, kutangaza kwamba nauza figo, ambapo nikipata hela naweza kulipa madeni na nianze maisha yangu mengine, kwa sababu yeye akachukua kila kitu, vitu vyangu. Ndio maana unakuta sasa hivi tuna na kisehemu cha kuwekea ubavu.
Je, ni ipi sababu ya yeye kuchukua maamuzi ya kutangaza kuuza kiungo chake muhimu cha mwili licha ya kuwa uuzaji wa figo ni kosa la jinai, kwani kisheria ni makosa kuuza kiungo cha mwili wa binadamu kwa gharama yoyote ile?
Nilipata hela kama milioni 20. Sasa milioni 20 nilipoipata ile, sababu nilikuwa naishi na mtu wangu mwanamke, nikamwambia nimepata hii hela, lakini mimi nilikuwa nataka ninunue gari kwa sababu mimi gari nilikuwa sina. Akanambia hapana, mume wangu usinunue gari, hiyo hela kwa nini tusifungue biashara? Nikamwambia sawa, wazo zuri la kufungua biashara. Nikamwambia au tununue hata kiwanja. Sema hapana, tufanye biashara kwa sababu kufanya biashara itatusaidia kuongeza kipato. Basi alivyoniambia vile, mimi nilikubali na wazo lake. Sasa nikasema nikisema niishike mimi hela, inawezekana nikaja kuitumia kwa vitu vingine ambavyo sio vizuri. Nikampa ile hela akae nayo mwenyewe. Sasa nilipompa nikapata nafasi ya kwenda kushuti Bagamoyo. Bagamoyo nilikaa kama wiki mbili. Sasa nilipokaa kule Bagamoyo, lakini nikimaliza kushuti usiku nakuwa nampigia tunawasiliana. Lakini kipindi cha mwisho wakati tunawasiliana naye akawa simu yake haipatikani. Lakini sijawa na mashaka sana, najua sababu mtandao tu, mambo ya mitandao. Sasa tulipomaliza kushuti narudi nyumbani mida kama ya saa 8 mchana inaenda saa 9. Kufika pale nakuta mlango umefungwa. Sasa bahati nzuri mwenye nyumba nakaa naye jirani. Nikabidi sasa niende kwa mwenye nyumba kumsalimia kule. Sasa hapo mwenye nyumba akaniambia, ah, jirani unakuja kututembelea leo, umeondoka bila kuaga, umekuja kututembelea. Alivyoniambia vile alinichanganya. Nikamwambia mbona sijahama, mimi nipo naenda tu kushuti mambo yangu tu. Akasema hapana, mbona mwanamke wako alitoa vitu usiku hapa mida ya saa 7 ya usiku afu akatoka. Mimi sashangaa mtu umeondoka, hatujagombana, kodi yako haijaisha, kwa nini umeondoka? Sasa kutokana na ile hela ambayo ilikuwa ni nyingi ambayo mimi sikutegemea, nikaanza kuweza kumtafuta. Sasa kumtafuta wakati nimerudi nilikuwa sina hela. Sasa nikabudi sasa nianze kuazima hapa, kuazima hapa, mara nasikia yuko Arusha naenda Arusha, nasikia yuko huku naenda, watu wa tofauti tofauti wananiambia. Sasa kwa tunaendelea kufuatilia madeni yanazidi kuongezeka sababu kazi ni kazi sifanyi, kwa sababu nilikuwa naamini nitampata kwa aina yoyote nitampata.
Kwa hiyo siku zinazidi kwenda, nikawa simpati, madeni yanazidi kuwa makubwa. Basi nikuja kushtuka tayari kumekucha. Wenyewe wanataka hela zao, wananisumbua. Nikakaa nikasema hivi, kuipata hii hela ambayo nadaiwa, kwa sababu huku nimekopa, huku nimechukua 200,000, huku nimechukua 500,000, huku nimechukua hii, nimekuja kwa maki na nadaiwa milioni 12.
Kwa mujibu wa toleo la Machi 2022 lililochapishwa na gazeti la Mwananchi, takwimu za hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH ziliwahi kuonesha kupokea maombi ya watu 36 wakiulizia uwezekano wa kuuza figo zao, huku sababu ikitajwa kuwa ni ugumu wa maisha. Naye mkurugenzi wa taasisi ya Figo Tanzania, Jaji Frederick Werema, aliwahi kushangazwa na hatua za baadhi ya watu kuchukua maamuzi ya kuuza figo zao kwa ajili ya kujipatia kipato. Nikiwa bado nyumbani kwa Makulusa, nimemuuliza, je, amefikiria maisha atakayoishi mara baada ya kuuza figo yake moja?
Hapana, mimi sijawaza chochote. Mimi ninachokifikiria sasa hivi hapa ni kulipa tu madeni ya watu ambayo yananisumbua.
Pamoja na kazi yake ya uchekeshaji anayoifanya Makulusa, watu wake wa karibu wamepokeaje taarifa za kutaka kuuza figo yake na upi ulikuwa ushauri wao?
Japo dadangu tu ambaye alinitafuta, alinipigia simu akaniambia vipi, ndo nikaanza kumuelezea, akawa analia tu.
Kwa mujibu wa Makulusa, anasema tayari kuna watu kadhaa wameonyesha nia ya kuitaka figo yake licha ya kushindana kwenye dau la malipo.
Bei gani nikimtajia ananiambia punguza kidogo, naendelea kupunguza, najua mteja, lakini mwisho wa siku ananiambia mimi nina 7,000 hapa. Mwingine anakwambia Makulusa, figo yako inakaa na chaji muda gani? Mwingine anakwambia figo yako naomba nikopeshe, lakini nilikuwa naomba unitumie kwenye basi. Tanzania ni nchi ambayo yenye masiara sana, kile unachokifanya unaonekana kama mtu una masiara.
Pamoja na uamuzi mgumu wa kijana huyu kutaka kuuza figo yake ili kulipa deni, kitaalamu ni madhara gani anayoweza kuyapata mtu anayeamua kutoa figo moja na kupelekea kuishi na figo moja kwenye maisha yake? Hapa tumemtafuta Dr. Isaac Maro, anabainisha madhara ambayo anayoweza kuyapata mtu endapo ataamua kutoa figo yake ili aishi na figo moja.
Sina uhakika kisheria. Pengine labda ni kwa sababu ya kutokufahamu, lakini wanasema usipojua sheria pia sio kigezo cha kusamehewa. Ni kwamba sijui kama tuna sheria inaruhusu watu kuuza ogani zao, lakini kama sheria ipo na inaruhusu, labda ndo discussion inayofuata ianze, ambayo kimsingi ni kwamba ogani ya figo ni ogani muhimu sana, inafanya kazi kubwa sana, na tukizungumza kwa ufupi sana ni kama kazi saba. Moja ni kuchuja chumvi chumvi zilizozidi, pili ni kuchuja sumu zilizoingia ambazo hazihitajiki, tatu ni kuzalisha homoni mbalimbali, nne ni kuzalisha kemikali mbalimbali, tano ni kuzalisha au kusababisha uwiano muhimu, lakini pia ni kuhakikisha kwamba mwili wetu unaendelea kubaki kuwa kwenye uwiano ambao kimsingi mambo yanaweza yakaenda. Sasa hizo ndo kazi za ogani inayoitwa figo. Lakini ili kufanya hii kazi, figo huwa inatumia uwezo wake kuweza kufanya hii kazi, lakini sio uwezo wake wote. Figo ni ogani mbili ambazo moja iko upande wa kulia na upande wa kushoto, kwa katikati ikiwa ni uti wa mgongo, na ni ogani ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo hata uwezo wake wa kufanya kazi katika wakati wowote ule sio uwezo wake wote. Figo huwa linafanya kazi katika uwezo wake katika wakati wowote ule. Kama figo halina shida yoyote, kama la kwangu au la kwako au la mtu yoyote ambaye hana changamoto yoyote ya figo, huwa lina uwezo wa kufanya kazi kwa mpaka 70%. Inapokuja kwamba mtu anataka labda auze figo, ukweli ni kwamba sheria zetu zinakataa kabisa. Actually ni kinyume cha sheria kuuza ogani yako. Kabisa, ni kinyume cha sheria. Lakini unapotaka kutoa kwa hiari, hapo ndipo ambapo labda tunaweza tukazungumza na ukaruhusiwa. Lakini ukweli ni kwamba sheria za nchi zinakataa kisheria kabisa kuuza ogani yako ya mwili, Kuuza kiungo chako cha mwili kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba inapokuja kwenye hii dhana ya kujitoa au kufadhili au kudonate ogani yako au kiungo chako, haitakiwi ihusishe kwa namna yoyote mapokeo ya kifedha. Yaani transaction ya kifedha hairuhusiwi kabisa, kwa sababu hiki ni kinyume cha sheria. Unachoweza kufanya kwa mfano ni kwamba wewe unataka udonate, utoe figo lako, basi utoe tu bila fedha yoyote, kwa sababu hiyo inaruhusiwa, na labda kwa namna moja au nyingine bado hiyo sheria haijafikiwa, lakini ukweli ni kwamba sheria yetu inazuia 100% kuuza ogani yako, kiungo chako, ogani ya mwingine, kiungo cha mwingine, ni kinyume na ni kosa la jinai.